Takia nisirikisha takia kubatukana bure. Mdomo wangu unakwaga wazi wazi muda wote naporomo. Okay. Mimi namkaja kunilinganisha na bakina Recho, bakina Pamela. Kwanza wote sibaji kama Pamela onge Beni kama ale Mbondo kama ale nani. Mimi simjui. Okay, huyu mwako nasema hapa ni mtoto wa kibangu bangu. Huyu dada mwingine mwalikia kujibia hapa sijui kama bwana Fiage bwana McDonald nini mimi nihusu dada. Hiyo show niache nao mimi. Yes, kalutaka. Sikanitafuta eh? Sikanitafuta. Huyu ndo Jenny mama tu. Labda alikuwa ananisikia sikia, alikuwa ananiona ona kwa alikuwa hajui show yangu ikoje. Alikuwa hajui, sikalutaka mwenyewe. Dada toka pembeni, mimi nitamsugula. Hii kesa ikuhusu. Hii ni yangu. Mimi nitasema naye mimi sikalutaka mama tu. Naona mziki wangu haujui. Nitamvisha nguo naye hawahi kuvala toka azaliwe. Yesu anajifanyaga juu kuvala manguo eh. Mie nitamvalisha nguo naye hajawahi kuivala maisha yake. Dada kala pembeni, hii game ni yangu. Niachie. Siashindwa kumsugula. Ningaliki na muzumu. Aseme Jenny kalini follow kalini nini dada, acha kujisemesha. Unasikia eh? Acha kujisemesha, mi waga na follow follow. Kama ulibatika kufollow na mie oso chohela niwe na ofollow, mi sinaga shobo. Sinaga shobo. Okay, kwa hiyo acha kushoboka. Acha kujisemesha mubatu sijui nimekufollow. Nani nani? Njoo kwa Kiswahili, Kiingereza sio lugha yangu. Nikizani unanielewa. Njoo kwa Kiswahili, Kiingereza sio lugha yangu. Okay. Afu bonge macho tena ni Jenny, sijui.
Moz Public TV, sisi ni sisi.
Sakata linaloendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii likimuhusisha Sister Jenny pamoja na Recho na Donna. Kuna mambo ambayo yanapitikana kule, mambo ya moto sana. Watu nafikiri wana hamu ya kujua nini chanzo na yalianzia wapi na mpaka sasa yamefikia wapi. Mimi ni Moses King na hii ni Moz Public TV. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu kama hujasubscribe, comment, like na kushare kwa ajili ya kupata taarifa nyingi kama hizi. Na leo tumeona tumsogeze Sister Jenny na tutahakikisha tumetafuta mmoja baada ya mwingine ili tujue tatizo ni nini, why wameanza kugombezana kwenye mitandao na kutupiana maneno makali, matusi ambayo ni aibu, sio maneno ya kusikiliza labda na huko na watu wengine au watu wakubwa. Kwa nini wamefanya hivyo? Kuwa nasi hapa mwanzo mpaka mwisho upate kujua vile atakavyofunguka Jenny 70K ndo anavyojiita sasa hivi. Jenny, mambo
Poa, shwari.
shwari, unaendeleaje?
Uko poa?
Uko fresh kabisa, unapendeza sana.
Ah, namshukuru Mungu ya mi. Asante. Yeah.
Hiyo gharama nataka nijue kwanza, nani aligharamia vyote vitu mpaka Jenny kuonekana ameng'aa saa hizi?
Aligharamia. Mimi sinaga mambo mengi, ni mimi peke yangu tu. Si unajua kwenye kupendeza ni kujipanga, sio lazima mtegemee mtu mwingine, hata mimi mwenyewe naweza. Yeah.
Hakuna yule mtu wa jimu ambao ulikuwa unasema unataka kutoka naye, labda ameshaanza kazi yake.
Yeah.
Okay.
Mhm.
Sawa, mi nafikiri kwenye mitandao kuna mambo ambayo yanaendelea kule ya wewe na Rechopia pamoja na Donna mkitupiana maneno, na nafikiri watazamaji wangependa kujua labda chanzo kilikuwaje na nani ambao alianza yale mambo mpaka sasa hivi mnaendelea kutupiana maneno kwenye mitandao ya kijamii.
Swali lako ni nzuri. Ah, naweza nikasema tu kwa ufupi, wale ni watu ambao huwa sipatani nao, yaani kwa ufupi wote huwa sipatani nao. So na kama mi huwa sipatani nao, siwezi nikajua. So, si unajua sisi ni watoto wa kike, ile bifu kama mshare kushare hapo before mle kushare mwanaume, so yani tuseme bule bumbanda bunabakiaga hapo kwa gibu, yeah. Kwa naweza nikasema tu hizo bifu hazikuanza leo, yeah, ni zatokea kitambo tu, yeah.
Okay. Sawa. Nilizotokea kitambo lakini zilikuwa zinapumzishwa au niseme zilikuwa ziibuki kama hivi. Sasa hivi zimeanza tena zimeanza kuibuka kwa mara nyingine. Nani alikuwa chanzo cha haya ambayo yanatokea sasa hivi?
Ah, unajua mi ni mtu poa, mi ni mtu poa na kama mi ni mtu poa natakaga niishi na kila mtu vizuri.
Okay.
Wao ndio wananitupiaga tu mafumbo, najua ni vile tu nilikuwaga sijajisikia kuwajibu. Yeah. Nilikuwa sijajisikia kuwajibu, nakuta kwenye mastatus wanaandika maneno mengi, ah, mi nasoma tu na nakausha, lakini kama imefika stage nimekuja sasa kuwajibu na kusema, Yani wamevuka mipaka. Nikasema sasa mazoea na tabu. Yeah. Ndio maana nikafika nikawajibu kabisa wote kwa pamoja. Maana mi simwogopi mtu, mi najiamini, najikubali. So nataka tu niwafundishe adabu, wajue kwamba kukaa kwetu kimya haimaanishi ya kwamba tunashindwa ama hatuwezi kuongea ama hatujui kuongea, no. Ni vile tunadharau. Yeah.
Sawa, ulizungumzia kitu kushare. Nataka nijue nyinyi ni wanawake watatu. Mmeshare share vipi? Kuna mwanamume ambaye aliwapitia nyinyi wote watatu au hii imekaaje?
Mimi naweza nikasema Rachel aliwahi kudate na boyfriend wangu mimi.
Okay.
Yeah. Aliwahi kudate na boyfriend wangu. Na chengine cha pili, Rachel alianza kuweka beef, alikuwa nafikiri labda mimi na date na Nanare. Yeah, alikuwa nafikiri na date na Nanare. Kama ushawahi kudate na Nanare, mimi siwezi nikajua sana maana sikuwahi kupeleleza. Kwa hiyo ndo akaweka ile beef. Pamela naye niliwahi kushare naye Tanzania, sio hapa.
Okay.
Unaona? Yeah, aliwahi kudate na ex wangu. Sasa huyo ex wangu akamwambiaga kwamba mimi niliwahi kudate na Jenny na nini, so akaanza kuweka zile beef, sijui ndo anapendwa sana, sijui na nini. Sasa mimi waga sipendagi mambo ya marumbano, yani nikakausha tu. Nikapuza, nilikuwa na bado akili ya kitoto bado inawasumbua sana, yani ikabidi tu niachane nao.
Donna naye vipi?
Huyo mdada huyo yani kuna siku niliwahi kuongeaga naye. Ya, kuna siku kuongeaga naye kunamba, lakini sio Instagram, kunamba.
Okay.
Yaani nilikuwa na chat naye kawaida tu. Sasa yeye akaanza sijui mimi najikutaga nani USA.
Akaanza kukuambia wewe?
Sijui najikutaga nani USA, matusi mengi. Mimi nikasema huyu demu ni wa wapi huyu? Ndo nikaanza kumfuatilia, nikamjua, nikajua ni mtu wa aina gani, nikasema ha? Yaani kama mtu kama aka kweli ndo kanakuja kunipanda kichwani, nikafeda nikabembe, kumbe hata ni mtu asiojulikana hata kabila yake ni ipi. So nikaona ananikwaza, nikasema hawa watu hawa ndio watu wa kuwakomesha.
Okay. Sawa, unahisi labda maboyfriend wako walikuwa wanakuchiti kwa nini? Kwa sababu umesema kwamba boyfriend wako aliwahi kuchiti na Rechopia, boyfriend wako vile vile aliwahi kuchiti na Pamela. Unahisi kwa nini walikuwa wanatoka kwako wanaenda kuchiti na watu wengine? Kuna kitu gani ambacho walikuwa wanakosa kwako mpaka waende wachiti kwa wanawake wengine?
Mimi naweza nikasema walikuwa wakosi kitu. Ya, walikuwa wakosi kitu kwa sababu mimi nahisi kila kitu naeneza, nipo vizuri.
Okay.
Yaani vile tu wanaume hawakosagi mitamaa. Sasa mimi kushare ni kitu ambacho kimenishinda sana. Yaani nasikiaga yani kinyaa, yani sipendagi. Yeah, nasikiaga kinyaa sana, sipendagi. So ndo kama hivyo tu. Wanaume si unajua nyewe wanaume mnakuwaga mna vitamaa. Na mwanamke mmoja hamwezi, sidhani.
Okay. Lakini kama umeshaelewa hivyo, kwa nini sasa wewe una mind na hivyo vitu na umeshaelewa kama ndio tabia zetu?
Na mind because mi nakupenda usijue kukuchiti. Why sasa wewe unichiti? Why? Bora unanichiti kwa mtu ambaye ni wa level yangu. So unaenda kunichiti mi kwa mshangazi, mtu anayenizidia umri, unanitakia
Hautaki wachiti kwenye mishangazi.
Bora hata achiti kwa mtu ambaye nipo level naye moja, hapo kidogo ni ina make sense. Lakini wale ni watu ambao washakula dunia sana, sijui wana magonjwa ama wana magonjwa, mimi siwezi nikajua. Unaona, sasa mimi huwa naogopa sana, naogopa sana yeah.
Hivi mtu akimuuliza Jenny maana ya mishangazi ni nini, unaweza ukajibu kitu gani? Mishangazi ni watu ambao wameshazaa au ni watu ambao wana umri wa kuinukia?
Kwanza ningesema mshangazi, mi upande wangu ninavyokuwaga namaanisha maana mshangazi. Maana mshangazi ni yule ambaye ashakula maisha, yani mambo ya kidunia, ashakula we, ashadate na wanaume, yani sijui nisemeje, na ameshazaa watoto wawili watatu. Huyo ndo namuita mshangazi, maana mwanamke aliyezaa na mtoto mmoja wawili hawezi akaja akajilinganisha na mimi ambaye sijaenda leba. Yeah. Kwa hiyo tayari wewe kwangu namuona kama mbibi. Yeah.
Hivi Pamela na watoto wangapi?
Pamela, mi si kwanza huyo Pamela mi hata simjui. Mi Pamela mi simjui. Unajua unaweza ukawa unamuona mtu lakini usimjui. Namjua kwa jina na kumuona.
Okay.
Kwa sijui kama ashazaa, kama hajazaa, mi I don't know. Yeah.
Okay. Sawa, lakini unahisi kwa nini mnatupiana maneno makali sana kwenye mitandao hali ya kuwa watu wengi wanawaangalia? Niliona ulishare screenshot ya watu ambao walikwenda kuview status ya Instagram yako, ni watu zaidi ya 2000, na vitu mnavyozungumza ni vitu ambavyo labda viko aibu kusikiliza na watu wengine. Kwa nini labda mnapata ile nguvu ya kuongea vitu kama vile kwenye mitandao ya kijamii?
Kwanza mimi naonaga nachokifanya kwenye mitandao ya kijamii sio ujinga. Mi nina akili zangu, mi ni mtu mzima, najielewa na naelewa kile nachokifanya. Nalenga nini? Nalenga nini? Mi sifanyi tu kwa sababu ya kufanya, no, mi na malengo yangu kabisa, na malengo yangu. Kwa hiyo kile kitu ninachokifanya ama kile ninachokiposti, basi huwa namaanisha, ya huwa namaanisha. Na kuhusu kufuatiliwa na watu, watu lazima wanifuatilie. Mi nahisi napendwa, ya napendwa. Unaweza ukawa na followers nyingi afu sio unafuatiliwa, sijui unanielewa.
Sure, yes.
Yeah. Ila mi na followers ndogo lakini wanaonifuatilia ni wengi sana. Yeah, naweza nikasema hivyo.
Okay. Unahisi labda ukija kupata mwanaume mwingine, kwa sababu nafikiri in few months ago tuliwahi kufanya exclusive pia ukaniambia kwamba uko single sasa hivi na mwanaume wa ndoto zako ambao unamtamani, ambao unamtaka ni mwanaume ambaye anaenda na gym, ana mwili wake, kifua chake, vitu kama hivyo. Huyu mwanaume ameshapatikana labda?
No, bado nipo single. Ila sio kwamba eti nipo single eti labda sipendwi, sitongozwi, eti labda nyota ya kupendwa, no. Nipo single.
Wanaokuja ni wale ambao hawaendi gym.
Kuna wengine sasa hivi wananipata inbox. Mimi JENNY nishaanza kuenda gym, kwa hapa nikijaza mimi nakuja.
Okay. Okay.
Kuna wengine wanataka kuenda gym kweli, ila mimi kiukweli nisikufichi, nisiwe tu mnafiki, niwe tu wise. Yeah. Kulingana na maisha ambayo niliyaishi hapo nyuma kwenye mahusiano, mpaka sasa sijatamani kuingia kwenye mahusiano kabisa. Sijatamani, yani sijawa ready.
Okay.
Yeah. Ndio maana bado
Okay. Jane anatuambia kwamba yeye hapendi mambo ya kushare share, lakini ukiangalia mitandaoni kuna wasichana wengi sana, lakini tukiachana na mitandaoni, kawaida tu wasichana ni wengi sana. Unahisi labda ukija kuingia kwenye mahusiano utamtreat vipi mwanaume wako ili asiendi nje kama hao ambao umewahesabia walitoka na wakina Pamela, wakina Rechopi?
Nilijaribungi kufanya hivyo mwanaume wangu asinitii, lakini kitu ambacho nilikuja kuona hakitokujaga kuwezekana.
Okay.
Hakitokuja kuwezekana. So kwa hiyo kuchitiwa ni kawaida, lakini achiti mimi nisijui, ya achiti mimi na isiwe mazoea, maana ni kitu ambacho huwaga kinaumiza sana kwenye mahusiano. Unakuja kukuta kumbe like uko na mwenzako kwenye mahusiano alafu yeye bado anakuzunguka na wanawake wengine, ni kitu ambacho hai make sense kabisa. Lakini mimi siwezi nikamzuia mwanaume wangu kudeti na mwanamke mwingine. Yeah, hiyo ni kawaida, tunaweza nikasema ni kawaida ya mwanaume. Kifupi tu ni kuvumilia, yeah.
Okay. Sasa hivi mwanaume wako akideti labda na mwanamke mwingine na wewe unamjua, unaweza ukawa na mahusiano gani na ule mwanamke mwenzako?
Naweza nikaumia, yeah, naweza nikaumia kwa sababu kama ni kushare mwanaume na marafiki zangu, nishawahi kushare sana. Kwa hiyo siwezi nikaona ajabu tena, lakini ni kitu ambacho kinaweza kikaniumiza zaidi.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa, mimi nataka turudi tena kwenye haya mambo ambayo yanavumishwa sana kwenye Instagram na mitandao mingine. Familia labda haioni hayo mambo ambayo yanapitikana kwenye mitandao.
Naweza nikasema yes, wanaona. Yeah, naweza nikasema wanaona na inawezekana wasio, sababu ndugu zangu kweli, kuna baadhi ya ndugu zangu wanaonaga, wananifuata, wananiuliza, lakini kuhusu mamangu, mamangu sio mtu wa social media.
Na wanalia. Okay.
Mamangu sio mtu. Kwa hiyo nikisema yote ambayo nafanyaga, mamangu huwa hajui, naoni hajui.
Hajui chochote.
Labda mtu aje amuoneshe. Amuoneshe. Yeah. Lakini mimi nishawahi kumwambia mamangu, nishawahi kumwambia Unaweza ukaniona mahali labda ukanikuta huko na social media nasema sema na nini, usistuke na usishangae, maana hiyo ndo life yangu ambayo nimejichagulia na ni maisha ambayo nayapenda sana. Yeah.
Baada ya
Namwambiaga mambo mi ni mtu wa like, mi ni mtu ambaye nishaga, yani namwambiaga tu mi ni star, yani ulizala star. Kwa hiyo
Okay. Okay. Alizasta.
mambo umezaa star. Kwa hiyo kama umezaa star, elewa kazi ya ustar ikoje.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ulivyomwambiaga hivyo labda yeye mama alireact vipi na alikujibu kitu gani?
Alisema sio maisha mazuri, lakini mimi nilimwambiaga mi ni star, lakini usitegemeagi kuona ujinga wowote, labda vitu vya aibu aibu. No, hapana. Nitaishaga kama ni kuchambana, it's okay, lakini sio kuzidisha. Yeah.
Okay. Kuna lifestyle ambayo tunawaona nyinyi wanawake ambao mpo sana kwenye social media, mna rekodi ma videos, mnacheza nini vitu kama hivyo. Lakini tunaonaga kwako wewe unavaaga mavazi ambayo yapo tofauti na mavazi ya wanawake wengine, namaanisha Pamela pamoja na Rechopia na Donna. Tutegemee labda siku moja na wewe utakuja kuanza kufanya ma challenge na nguo za ndani kama Donna au za kuacha vitofu wazi kama wanavyofanya wenzako.
Kwanza kuhusu kuvaa nguo fupi, na hisi ndio unazungumzia. Kuhusu kuvaa nguo fupi, yani mimi na utundu wangu wote, mi ni mtu wa aibu sana kwenye hayo mambo.
Eh? Lakini unajua mtu ambaye anaweza akakubali wewe kusema kwamba wewe ni mtu wa aibu.
Yeah. Kwa yule anaishi na mimi lazima kwa sababu mi nasemaga mi tupo wawili jamani. Unaona huyo ambaye yupo hapa, huyu ndio Jenny 70K, huyo ambaye naongea naye hapa. Ila ukifika hapa kwetu utamkuta Jani. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo kuhusu nguo fupi, hiyo nilikuwa naivaa before, yani before kwa kipindi na miaka 12, 13 ndio nilikuwa napenda sana sketi fupi, lakini sasa hivi naibu, yani siwezi. Maybe, lakini sidhani, maana ningekuwa kuvaa kama nishavaaga. Yeah.
Kwa nini ulichenjigi?
Aibu like nilikuja, yani kitu kimetoka tu kwa sababu nilikuja kudate na mwanaume ambaye alikuwa hapendi mimi nivae nguo fupi. Yeah.
Ndio mawazo yangu yalienda huko, yani kidogo tu nilitaka niulize hiyo swali.
Alikuwa hapendi. Alikuwa hapendi mimi nivae nguo fupi. Yeah, alikuwa hapendi, so nilikuwa siwezi, lakini nilizoea na nikajikuta nimependa nguo ndefu na mpaka leo ya.
Okay.
Na mpaka leo.
Okay. Okay, yale matusi ambayo yanaandikwa kule kwenye comment ya hizi video zenu ambazo mko nakuwa mnatupiana maneno, ziko na kuathiri vipi wewe kama wewe?
Kwanza mimi I think hii kauli nishawahi kuiongea tena. Mimi kuhusu comments. Kwanza mimi waga sisomi comments. Sisomagi comment. Na yule yote ambao waga anasema acha mimi niandike hivi ili Jenny aumie. Unajua mtu ukishajichagulia kuwa star, kuwa superstar, hakuna like hutakuwa unaongelewa mazuri tu. Hata wakina Diamond wanatukanwa, wakina Zuchu wanatukanwa.
Yeah.
So kwani mimi ni nani nisitukanwe? Lazima nitukanwe, lazima watu wanisimange, watu waniongelee vibaya. Kwa hiyo ndio kitu mbele ndio ilikuwa inanipa stress, nalia kabisa. Lakini sasa hivi yani hata mtu uje kuniambia Jenny wamekutukana hivi, mimi hata nitukane mwembamba, utanitukana mwembamba lakini utaniongezea unene. Kwa hiyo ni sasa na bure. Unaona? Utanitukana mimi ni mbaya lakini hutaniongezea uzuri. Kwa hiyo ni kitu haiwezi kani stress. No.
Okay.
Kwa hiyo kuhusu comment mimi nachukuliaga yani sumiaji tena. Nataka nikasoma tu nijue uliandika nini. Unajua kwenye kusoma soma ma comment kuna baadhi ya maneno utajifunza.
Yep.
Yeah. Kuna comment za ushauri pale mtu anakushauri na kuna mengine kabisa mtu anaandika. So kuhusu comment, kuhusu matusi, mimi hapo naonaga waga wanajisumbua. Nyie someni tu afu nitumie kusomagi comment. Hata niwe na post mimi ndo nimepost kwenye account yangu. Huwaga sisomi comment. Huwaga sisomi. Na hata nikisoma huwaga jibu kabisa.
Okay. Unahisi huu moto labda utazimwa na nini?
Moto gani?
Huwa michambo ambao mko nachambana huku kwenye Instagram. Utazimwa na kitu gani?
Huo moto inabidi tu wao washuke. Washuke kwa sababu wanataka wabishane na mtoto wa 2000. Sasa mimi mtoto wa 2000 siwezi nikawaekalia kimya mishangazi, maana wanaweza wakanipanda kichwani zaidi. Kwa hiyo mimi nataka niwaoneshe tu ya kwamba hata mtoto pia anaweza mbele ya watu wazima, anaweza. Kwa hiyo wakitaka hii game iishe inabidi wao ndo watulie, yaani washuke kabisa, wakubali kushindwa.
Okay. Okay. Sawa. Mimi kwa kumalizia naomba nikusikilize. Unawaachia maneno machache au watu watatu ambao umewataja hapo au ambao nimewataja. Rechopia pamoja na Pamela na Donna.
Kwanza kuhusu Donna. Donna, we ni mtu mzima, najua umezaliwa mbele yangu, kama ni dunia umeanza kuila kabla yangu. Yeah. Kwa hiyo naweza nikasema tu weka kwa kutulia kuhusu kubishana na mimi au kushindishana na mimi. Maana kwenye level zangu sijui kama utapafikaga kwenye level yangu mimi. Sidhani, labda nife. Yeah. Na kuhusu Recho, Recho akae kwa kutulia, mimi asinilete mbanda, mimi siko mbanda yake. Mimi siko mbanda. Kama ni kibwana mimi nilimwachiaga. Kinaume kyake mimi nilimwachiaga. So asitaki kunipanda kichwani ama asitaki kujifanya yeye ndo anaongea sana. Kwa hiyo kikubwa tu Recho kaa kwa kutulia, maana kwenye level zangu bado mama, pambana. Na kuhusu Pamela, mimi simjui Pamela, mimi simjui, kwa sitaki kumzungumzia. Kwanza shike Pamela kama ionge beeni. So kwa hiyo huyo apotee tu. Shike kama ile beeni, kama ni Mbembe, kama ni Mrundi, kama ni Msukuma, mimi I don't know. Kwa hiyo hao nawaweka kwenye trash. Yeah.
Okay. Sawa bwana, mimi nafikiri niseme tunashukuru sana kwa mazungumzo na wewe. Tumepata kufunguliwa au kufunguka kwako, tumeelewa nini chanzo na nini tatizo, lakini tumekuja kugundua kwamba ni mbanda kama kisi ulisema ni kuchangia boyfriend ndio kilichosababisha bifu ziingilie mpaka yote yafike kuwa hivi. Lakini si tuseme asante kwa mara nyingine. Mimi ni Moses King, ni Moz Public TV. Kabla hatujakuacha, zungumza chochote na mashabiki zako wanaokufuatilia kupitia mitandao yako ya kijamii.
Jamani, mashabiki, watazamaji, msisahau kusubscribe na kucomment na kushare ili muwe wa kwanza kupata mambo mazuri kwenye TV. Na kitu chengine, mashabiki zangu mimi nawapenda sana, mimi nawakubali kwa sababu mnanisapoti, mnanipa moyo na mnanipush pia. So kwa hiyo kuhusu maneno ya watu kwa wale wanaonipinga, hiyo isiwapi tabu sana. Ya mije ni mama tu, niko hapa najikubali, lazima tu nitashinda, yani kivyovyote mwamba lazima nitakumbuka. So kwa hiyo mzidi tu kuwa nami, mimi nawapenda sana. Yeah.
Trending Nyarugusu wakishirikiana na Kuku Kamseleleko wanakuletea bonge moja la award, yaani party litakalofanyika kuanzia saa 11 jioni mpaka majogoo. Masta wote watakuwepo. Unakosaje kwa mfano? Eti nini? Yaani kempu patawaka, kempu patachimbika. Itakuwa ni siku ya furaha na ya kipekee kuwahi kutokea kambini Nyarugusu. Kuwahi kutokea kambini Nyarugusu. Nifanyeje sasa? Usisubiri kuhadisiwa, wahi mapema kadi yako ili ushuhudie wasanii, modo, waigizaji na wengine wengi wakipewa live tuzo zao bila chenga. Ni lini sasa? Ni lini sasa? Itakuwa tarehe 28 mwezi wa 12 2024, Youth Center 1D1. Tukio hili limedhaminiwa na kusimamiwa na Kuku Kamseleleko wakiongozwa na mabosi Jimmy ATM, Peter Americano, Boss Nyamboka, bila kumsahau One and All Beautiful in America, Zuchu. Kiingilio ni shilingi 15,000 kawaida, VIP 25,000 na VVIP 35,000. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0769601998. Yaani ushindwe wewe tu. Matukio yote yatakujia live kupitia Moz Public TV. Moz Public TV, sisi ni sisi.